Katibu Mkuu wa Chama Cha Mapinduzi Daniel Chongolo amehitimisha ziara yake katika Mkoa wa Dodoma akisisitiza kuwa CCM itaendelea kujizatiti katika kuisimamia serikali na kuongoza nchi, huku akiongeza kuwa hiyo ndiyo mojawapo ya sababu kwa nini chama hicho kiko ziarani kusikiliza changamoto za wananchi, kuhamasisha uhai wa chama na kukagua miradi ya maendeleo ambayo ni utekelezaji wa ilani ya chama hicho kwa mwaka 2020-25. Chongolo amesema hayo katika mkutano wa hadhara kwenye uwanja wa Mtekelezo jijini Dodoma, ikiwa ni siku ya 10 ya ziara yake ya kutembelea majimbo yote ya mkoa huo wa Dodoma.
Tatu, tumekuja kukagua miradi ya maendeleo, utekelezaji wa ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kitabu chenye kurasa 303, kitabu kikubwa ambacho ndani yake kimebeba ahadi mbalimbali. Changamoto ya maji aliyosema mbunge wenu imo, changamoto ya migogoro ya ardhi na namna ya kuitatua imo, changamoto ya kilimo na maeneo ya kilimo na miundombinu ya kilimo imo, mambo yanayohusu viwanda na uwekezaji imo, mambo yanayohusu maendeleo kwenye elimu, afya, miundombinu ya barabara na mambo ya msingi yamebebwa kwenye kitabu hicho muhimu, kwa maana ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Wote mnajua wanasema kuona ni kuamini, na sisi tumekuja kuona mambo ili tuamini kwamba yale tunayoambiwa yamefanyiwa kazi kweli yamefanyiwa kazi, na yale tunayoambiwa tayari tukikuta bado tushikane mashati na waliotakiwa kufanyia kazi na wakatupa ripoti isiyo sahihi. Lakini yale ambayo yanahitaji msukumo tuweke msukumo ili kutatua changamoto za wananchi. CCM oye! CCM oye! La pili, tumekuja kuhimiza uhai wa Chama cha Mapinduzi, chama kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi. Mwalimu Julius Nyerere, baba wa taifa letu, aliwahi kutuasa kuwa bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Na sisi tunahangaika kuhakikisha tunajenga na kuendeleza na kuhimiza umadhubuti wa CCM ili nchi iendelee kuwa imara na nchi yetu isiyumbe. Na ndio maana tumekuja kuhimiza uhai wa Chama cha Mapinduzi. Wote mnajua msingi wa Chama cha Mapinduzi ni ngazi ya balozi, ngazi ya mwenyekiti wa shina, na mimi nimefanya vikao kwenye kila wilaya niliyopita kwenye ngazi ya shina na ngazi nyingine, lakini nimekwenda na kwenye maeneo ya miradi ya maendeleo. Leo
Kutokana na changamoto kadhaa alizokutana nazo katika ziara hiyo ya kuwasikiliza wananchi, kuhamasisha uhai wa chama na kukagua utekelezaji wa ilani ya chama hicho, Chongolo aliwaita mawaziri wanne ili watoe majawabu kwa wananchi, hasa maeneo yanayowahusu.
Nimeita hapa mawaziri wale ambao wana mambo ambayo tumeyaona huko tulipopita na yanayotakiwa kutafutiwa ufumbuzi. Watuambie na wawaambie ninyi mliotupa dhamana ya kuongoza nchi ni namna gani wanaenda kuyatafutia ufumbuzi wa haraka yale ambayo yamegeuka kuwa changamoto kwenu.
Imeandaliwa na Hilary Daudi, naitwa Anna Mbawala. Kwa update zaidi ni kusisana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Shoprite.